Microfone.
Sim.
Os dois.
Wanyanyue kidole hivi
Podem levantar o dedo assim. Levante o dedo assim.
wote wawili pamoja.
Aham. Agora podem pronunciar, estamos prontos para seguir em conjunto.
Estamos prontos.
Estamos juntos para perseguir essa religião.
Ashhadu
Vamos. Digam assim mesmo.
Ashhadu
Os dois.
Ashhadu
an la
alla
Allah
ilaha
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 illa Allah
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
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 Muhammadan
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 Rasulullah.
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 Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sheikh Ahmad, nafasi yako uambie kilugha sasa.
Quais são os vossos nomes?
Meu nome, chamo-me Rafael Musa.
E agora qual é o nome que prefere?
Aqui onde estou, o meu nome preferido quer ser Rasul.
Rasul é categoria.
A categoria, né?
Ah, agora escolhe outro nome.
Ah.
Não é nome.
Vou escolher o meu nome. Quero escolher Ahmad.
Mashallah, já tenho meu xará aqui mesmo. Nimempata wajina wangu, amechagua Ahmad ndilo jina lake sasa.
Takbir,
Allahu Akbar. Naam. O nosso irmão, qual é o seu nome e qual é o nome que hoje prefere ter? Não sai, para de lado. Passa, fala no microfone. Fala no microfone. Fala. Dizer o meu nome, chamo-me fulano.
Meu nome é Saume Firmino Ebelio Daniel,
E hoje, qual é o nome que você prefere?
muçulmano.
O seu nome agora, escolher um nome, outro nome para além deste.
Ok, não.
Seu nome
Uhum.
Saume
Agora quero ter qual é o nome. Escolhe lá o nome do Islã.
Meu nome mpene ni Muhammadi. Muhammadi. Ah.
Mtanleke ntsina nikina kunhiyeke no na wenyo.
Muhammadi.
Mumpela ntsina sheni?
Muhammadi.
Wote hawa ni wajina wangu. Pia naye kachagua Muhammad.
Pia pia.
Mashallah.
takbir.
Allahu Akbar. Agora escutem.
Kwa hiyo mmoja Muhammad, mwingine Ahmad.
Ahmad. Kwa hiyo wote no.
Allahu akbar.
Naam. Agora é a vez de eu vos informar em língua que vocês percebem. As palavras que vocês acabaram de pronunciar significa: eu testemunho com o meu coração e pronuncio com a minha língua de que não existe nenhuma outra divindade que merece ser adorado exceto Allah subhanahu wa ta'ala. E testemunho de que o Muhammad sallallahu alaihi wasallam é o mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala. Kokupali ninrima nikolavula ninlumi yowira kavo nkina ku unrere la olompia wa hukala Allah subhanahu wa ta'ala nikokupali yowira Muhammad sallallahu alayhi wasallam nrumei wa Allah subhanahu wa ta'ala. Titu ya himya tsenyu va etempu ya himya nyu ashhadu alla ilaha illa Allah mpaka malela laya ni wanana
Já ouvi sim, já entendi.
ja jazakumullah khair washaelewa.
Sim.
Asante. Takbir,
Allahu akbar, Allahu akbar.
takbir. Mmoja ni Muhammad na mwingine ni Ahmad.
Ahmad
Majina ya nani?
ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naweza kushusha sasa mic. Agora vamos começar com o programa, não queremos atrasar porque o tempo já foi e nós depois daqui temos uma viagem. Como de hábito, vamos fazer a abertura com o Quran, em seguida vamos fazer o dua e daí continua o programa e por último ultimamos com a sessão de perguntas.
به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم وسسقى الأمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بأعداد كل معلوم لك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Naam, alhamdulillah. Baada ya kuwa kamba tilombeli wa dua atikawisa tena ezi nafasi isipokuwa nirudisa nafasi kwa amiri wa msafara, lakini kukina ajibu Nambe ama nilavye tangazo kabla ya kumpa amiri wa msafara ya kwamba tukule belani umwe Waislamu mulipo epa mwisho ya muhadhara asiwepo wa kunyanyuka kabla ya dua na kulana na wayeni wetu. Konta tanao tabia ikaambiwa kuepa tankumaliza muhadhara kila muno wa kwanza kulamuka vyasaka vyonse, kwa sababu wasaka walave shukurani zao na kamati ya uandaaji wa eu muhadhara neo wanazo shukurani zao kwa upande wa waeni. Sambi Allahu a'lamu, mkiona kwa tuwape nafasi mwanzo ama mwisho itokana nomwe, lakini ominipendelea iwe mwisho wala shukurani, kwa sababu mpaka sambi pa wapo sawa namba kufika walikuja. Kwa hiyo kwa sambi pa miniulisa nafasi kwa amiri wa msafara neye ankaribishe shekhe ili anze na kazi. Na mfali tafadhal mashkura amir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mimi sio amiri wa msafara bali mimi ni katibu wa msafara, na amiri yuko hapa lakini anasema yeye ataongea mwisho kabisa. Hata kumkaribisha shehe ameniachia mimi ndio nimkaribishe. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, kama ninavyosema siku zote, mtaji wa muhadhiri ni hadhira. Yaani mtu akiwa anafanya muhadhara anahitaji kusikilizwa. Sasa gari tu kule imeingia inapiga kelele watu wote, na nyinyi mnageuka tena mnaangalia gari, itakuwa sio nzuri, ama sivyo? Sawa si sawa? Takbir! Bado ile takbiri niliyozoea Mocímboa da Praia sio hiyo. Takbir! Bado shekhe alovaa miwani kule atanyanyui mkono bwana. Takbir! Kanyanyua kidogo, nataka mpaka juu. Takbir! Sasa hivi nimemuona, karibu shekhe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa qaidana wa qudwatana wa murshidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naona leo ni siku ambayo kwetu sisi itakuwa ni ya mwisho katika wilaya hii ya Mocímboa de Praia. Lakini sijui Waislamu kwa nini leo wamepooza, kwa nini leo hawajachangamka, kwa nini leo hawakujaa sana kama walivyojaa siku ya kwanza. Sijui kwa sababu wanajua ni siku ya huzuni, tunaondoka, wageni wao tunawaacha. Mpaka asalamu alaikum iliyotolewa watu wameitika kihuzuni huzuni. Baada ya kuamkia kwa maamkizi bora Kiislamu, basi niwaamkie kikwenu, basi pengine mnaweza mkachangamka. Bondia bondia, obrigado. Ndugu zangu Waislamu, leo kawaida tunapokuwa ni siku ya kuaga, wasemaji wanakuwa ni wengi. Amiri wetu, amiri wa msafara, al-akh Abu Muhammad wa Abu Hafs Harun ibn Jum'an, kwa niaba ya msafara atawashukuru na ana mengi ya kukwambieni. Upande wa mashekhe, Sheikh Ahmad ambaye ni maarufu Sheikh Mbone, nadhani na yeye atazungumza. Sheikh wa wilaya Sheikh Qasim atazungumza. Kamati ya vijana watakuwa wana kamati ya maandalizi ya vijana watakuwa na wao na ya kusema.
Kwa hivyo mimi kwa kuwa kuna wasemaji wengi nyuma yangu, kiitifaki sitakiwi tena kuongea muda mrefu sana. Niishi na nyinyi na hadithi moja miongoni mwa hadithi sahihi kabisa, hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo inatufahamisha watu watatu ambao Allah jalla fi ulah hatowasemesha siku ya Kiyama, na hatowatazama siku ya Kiyama, na hatowatukuza siku ya Kiyama, na atawapa adhabu kali kabisa siku ya Kiyama. Angalia, anasema qaidul qadat wa sayyidus sadat khairul khalqi wa habibul haqqi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamani, basi ndo majonzi hata mtume kumswalia tabu. Khairul khalqi wa habibul haqqi Muhammad, ndio huyo ndo mtume wetu. Ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun, watu wa aina tatu. Nataka utulie kama maji yaliyokuwa ndani ya mtungi. Huenda katika hawa watu watatu ambao Allah hatowasemesha, Allah hatowaangalia, hatowatizama, Allah hatowatukuza, Allah atawapa adhabu kali. Huenda sifa hizi unazo wewe au mimi ninazo, iwe sababu ya kubadilika na kuachana na mambo haya matatu. Thalathatun, watu wa aina tatu. La yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, hatowasemesha Allah siku ya Kiyama. Wala yanzuru ilaihim, na wala hatowatazama. Wala yuzakkihim, wala hatowapa uzito, hawana thamani mbele yake siku hiyo, ni takataka kabisa, hatowatukuza, hatowajali. Angalia, hizi ni adabu tatu au adhabu tatu, mateso matatu. Hakuna mateso kama unakutana na Mola wako alafu anakataa kukusemesha. Unakutana na Mola wako anakataa kukutazama. Unakutana na Mola wako hakupi heshima yako wala hakupi uzito wa aina yoyote, anakupuuza. Sidhani kama akhera kuna mateso zaidi ya haya mambo matatu. Alafu jambo la nne, walahum adhabun alim, na mwishoni hatma yao watakuwa na adhabu kali kabisa. Sikiliza vizuri watu hao watatu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, shaykhun zani, mzee, mtu mzima ambaye ni mzinzi na mzinifu. Neno la shekhe katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Moja ya maana ya neno hili la shekhe ni hili ambalo mmezoea, shekhe alim, mtu mwenye ilmu. Na maana nyingine ya shekhe mtu mzima, kama ilivyokuja katika suratu Qasas, wale mabinti waliokwenda kuchota maji katika kisima cha Madian wakakutana na Nabiyullahi Musa alayhi salam, wakasema wa abuna shaykhun kabir qalata la nasqi hatta yasdura ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mtu mzima sana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Mzinifu Allah siku ya Kiyama hatomtazama na wala hatomsemesha na wala hatomjali na kumpa thamani, na mwishoni anamuingiza ndani ya adhabu yake yenye kuumiza na kuchoma. Lakini katika wazinifu amewataja wazinifu ambao hawana sababu ya kuzini. Haina maana ya kwamba kuna wazinifu ambao wana sababu ya kuzini. Zinaa ni zinaa tu, haina kumswalia Mtume, haina dharura kwamba ukibanwa sana bwana dharura, wadharuratu tubihu almahdhurat. Hakuna kaida hiyo katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameikemea gonjwa hili la zinaa. Ni mmoja katika magonjwa mabaya kabisa, ni mmoja katika madhambi mazito kabisa. Katika aya iliyo maarufu katika suratu Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, hakusema na wala msizini, kasema wala msikaribie zinaa. Kukaribia zinaa ni kutongoza, kukaribia zinaa ni kukodolea macho, kukaribia zinaa ni kupita binti ya watu unamwambia pss, pss, pss. Kukaribia zinaa huko. Na angalia wazinifu walivyokuwa wana mapungufu ya akili. Anaweza muona binti wa watu akamwita dada, akamwita anti, akamwita shangazi. Shangazi umependeza. Ndo anaanza sasa, anafungua mlango wa zinaa. Unamwita shangazi alafu wamtamani, wamtaka shangazi yako. Na sababu mojawapo ya inayosababisha watu kuingia katika zinaa na kukaribia zinaa ni macho. Na Allah anasema katika suratu An-Nur, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, na waambie waumini wainamishe macho yao. Yani ukimwona mwanamke kapita, ukimwona mwanamke kapita, inamisha macho. Habari ya kusema cheki cheki huyo, unageuka hivi mpaka hivi mpaka hivi mpaka hivi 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 hivi. Ndugu yangu utaumia shingo. Nakumbuka ya kuwa yule ni dada wa mwenzako, mama wa mwenzako, mtoto wa mwenzako, na wewe dada yako akitoka atafanywa hivyo hivyo, unafurahi? Binti yako na yeye asumbuliwe njiani, utafurahi? Mama yako mzazi utafurahi? Ikiwa habari yako ni pss, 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 na dada yako naye atapewa pss, pss, pss. Albirru la yabla, wema hauozi ndugu zangu. Wadhambu la yunsa, na madhambi hayasahauliki. Wadayanu la yamut, mlipaji Allah hafi. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakavyo, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Allah anasema wala msikaribie zinaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hata kumpa mwanamke mkono ni haramu. Anasema inni la usafihu nisa, mimi mtume wenu Muhammad simpi mwanamke mkono. Na Bibi Aisha mke wake anaeleza tabia za mtume, anasema wallahi ninaapa ya kuwa ma massat yadahu mra'atan qatta, Mkono wa Mtume Muhammad haujawahi kumgusa mwanamke hata mara moja. Leo ukikutana na mwanaume mwenzako kumpa mkono hivi hivi unaona tabu, lakini ukimwona mwanamke mtoto wa watu anapewa mkono na kamshikilia kamminya, hata kumwachia. Unaenda wapi? Umependeza. Na wao wa mabinti wa sasa hivi wamekosa adabu, wanakwambia asante. Tayari huyo anaingia kidogo kidogo, anakuambia umependeza, mwambia hakuhusu, kaza macho. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika ya zinaa ni maovu machafu na ni njia mbaya kabisa. Angalia magonjwa ya sasa, 99.9% yanatokana na zinaa. Magonjwa yote ambayo wanaume tunaugua sisi kwetu tunaitaga gono, kisonono, ndio tunavyoita mashekhe, kaswende. Na sasa hivi imekuja gonjwa baya zaidi inaitwa ngoma. Tanzania tunaita ngoma, ukimwi. Musimbo hamna ukimwi? Nyinyi mnaita sida. Sida inaumiza watu, inamaliza kabisa. Ukiangalia hii gonjwa la sida, 99% inapatikana kwa njia ya zinaa. Kutomwogopa Allah, kutomcha Allah, kutokuwa mwaminifu katika Uislamu na katika ndoa yako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa yeye ni mu'min. Ukizini imani yako umevuliwa, umevua imani. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu dhambi a'dham, dhambi gani kubwa na zito kuliko madhambi yote? Akasema alishraku billah, dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa ni kumshirikisha Allah. Akaambiwa thumma ayu, kisha dhambi gani tena? Akasema min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lahu, dhambi ya pili ni kufanya zinaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Furqan anasema wazinifu atawaadhibu maradufu siku ya Kiyama, pale aliposema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yukhlad fihi muhana. Na mwenye kumshirikisha Allah na akaua nafsi bila ya haki na akazini, hakika hao ndio wanapata madhambi mazito kabisa. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, siku ya Kiyama atapewa adhabu maradufu, ataongezewa adhabu zaidi kuliko wenzake. Wa yukhlad fihi muhana, na ataingizwa ndani ya moto hali ya kuwa amedhalilishwa. Al-Imamu Shafi'i anasema man zana bi alfi dirhamin fi baitihi yuzna bighairi dirhami man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina daynun inna zina daynun inna zina daynun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Anasema atakayezini kwa pesa, kamshawishi binti pesa, nampa hela, na nyumbani kwake ataziniwa bure. Si unashawishi mtoto wa Kiislamu umharibu kwa pesa zako. Dada yako nyumbani kwako atamkubali mwanaume bure kabisa.
Atakayezini ataziniwa. Ikiwa una akili afanyie kazi hayo. Hakika ya zinaa ni deni. Unachukua deni kwa mtu, nini wajibu wako? Kufanyaje? Kurudisha ile deni, si ndio? Lakini deni ya zinaa hurudishi wewe, wanarudisha nyumbani kwako. Fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Ukizini mara moja mtoto wa Kiislamu, na wewe nyumbani kwako atatoka dada yako, hata mke wako, hata mama yako mzazi atazini na mtu mzima mwenzake kulipa deni uliochukua mtoto wake mtaani. Hakuna deni baya duniani kama zinaa. Na ukiona familia haikutulia, ukiona familia fulani mabinti zao wahuni, mama wadogo wahuni, hata mama mzazi hajatulia, sijui fulani hajatulia, muangalie jamani, watoto wao wa kiume wana madeni, ni wazinifu, wamezini sana. Sasa wanadaiwa, inabidi nyumbani kina dada na mama na shangazi na mama mdogo wawalipie deni zao. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume Muhammad katika maansar, watu wa Madina, kijana mzuri, shabab. Akasema, ya Rasulullah, idhan li bizina, ewe Mtume, nimekuja kwako, napenda Uislamu, napenda kila kitu, niko tayari hata kuchukua panga kupigana jihad, lakini mimi kuna jambo moja inanisumbua, siwezi kukaa siku moja bila ya zinaa. Naomba peke yangu tu niruhusu mimi nazini tu peke yangu tu, alafu mambo yote mimi nafanya Kiislamu. Hata ukiniambia ingia baharini mimi naingia, twende tukapigane mimi ingia ndani ya moto mimi naingia. Zinaa tu Mtume, mimi siwezi, nitakufa bila kufanya zinaa. Masahaba wakachukua fimbo watakumpiga, huna adabu wewe, unaongea mbele ya Mtume maneno machafu. Mtume akasema da'uhu, mwacheni, mwacheni. Akasema njoo, sogea. Akasogea. Angalia, Mtume alikuwa ni mwalimu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Akamwambia yule kijana, atardahu li ummik, una mama wewe? Akasema naam. Utaridhia mama yako mzazi akiziniwa, akichukuliwa na mtu akamzini? Akasema la, sikubali kabisa, tena nitaua mtu siku hiyo. Akamwambia atardahu libnatik, utaridhia binti yako, mtoto wako wa kike, msichana wako nyumbani achukuliwe aziniwe? Akasema la, sikubali hata kidogo. Akamwambia tardahu lizaujatik, mke wako utaridhia kiziniwa? Akasema la. Atardahu likhalatik, utaridhia mama yako mdogo akiziniwa? Akasema la. Atardahu liammatik, utaridhia shangazi yako akiziniwa? Akasema la. Akamtajia watu wote katika ndugu zake. Atardahu li ukhtik, dada yako utaridhia kiziniwa? Akasema la. Mtume akamwambia kadhalika nnasu, vile vile watu la yardaunahu li ummahatihim wala libanatihim wala lizaujatihim wala liammatihim wala likhalatihim wala liakhawatihim. Akamwambia vile vile watu hawaridhii mama zao kuziniwa, wala shangazi zao, wala watoto wao wa kike, wala mabinti zao, wala dada zao. Kwa vyovyote utakayemchukua atakuwa ni mtoto wa mtu, dada wa mtu, shangazi wa mtu, mama wa mtu. Vile vile yule ambaye unamdhulumu, unamchukulia familia yake, na yeye haridhii. Kijana yule akaroa manaki, akasema ya Rasulullah, maneno yako yameniingia sana na yananiuma sana, sasa nitafanyaje? Na hii ishakuwa maradhi kwangu, niombee dua basi. Akamshika kifua, akachukua mkono wake mtukufu kaweka kifuani, akasema Allahumma tahhir qalbah, ewe Allah takasa moyo wake uondoke mawazo mabaya ya zinaa. Kisha akasema wahassin farjah, ewe Allah hifadhi utupu wake asipende kuzini zini. Kisha akasema Allahumma Ighfir dhanba, ewe Allah msamehe madhambi yote aliyofanya. Kijana anasema fama an rafa'a an-nabiyyu yadahu, pale pale mtume aliponyanyua mkono wake kwenye kifua changu, hakuna mtu aliyotokea kuwa na imani na kuichukia zinaa kama mimi. Hapo hapo alibadilika. Na mimi kwa niaba ya Mtume Muhammad nifanye mkono wangu hivi, Allahumma tahhir qalba shababina, semeni amin. Allahumma hassin furujahum, semeni amin. Allahumma waghfir dhunubahum. Ewe Allah, ni dua tatu alizoomba Mtume Muhammad kumwombea kijana yule, na ikawa kinga kwake, ametubu, ameacha hili jambo. Na mimi kwa niaba ya Mtume Muhammad nawaombea vijana wa Kiislamu dua hizi tatu, wahifadhi, walinde, itakase nafsi zao wao pamoja na sisi, hili jambo waliache na wakome kabisa. Ndugu zangu Waislamu, majuzi usiku tulikuwa tunatembea. Tuna tabia tukishakula chakula cha usiku tunatembea kidogo, wanasema taasha tamasha. Ukila chakula cha usiku tembea kidogo kishuke vizuri. Kuja kutembea tembea, subhanallah, tumekutana na maajabu. Miongoni mwa maajabu tumekutana nayo ni kwamba vibinti vidogo vidogo jamani, vinabaa miguu imewabana kwenye magadeni kule kwenye bustani, wamekaa na wanaume bwana usiku wa manane. Nikasema hapa hakuna usalama hapa. Hapa shetani anashangilia tu shetani hapa. Na cha kusikitisha wengine wakanijua, wakaanza kumfunika vichwa vyao kusema Sheikh Kishki huyo, Sheikh Kishki huyo, wallahi alazim. Nikasema subhanallah, Mwenyezi Mungu aongoze hawa mabinti wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa kwanza ambaye Allah hatomtazama na hatomsemesha na hatomtukuza na atampa adhabu kali ni mzinifu. Mtu mzima ambaye anazini, nguvu zimemwishia, tamaa tu. Mtu mwenye mke, angalia mpaka watu wenye mke na wenye waume sasa hivi wanatoka mpaka nje ya ndoa. Unajua Uislamu unasema nini? Atakayetoka ndani ya ndoa au ametoka nje ya ndoa, yani ameoa au ameolewa alafu anazini, Uislamu unasema huyo ni maiti, anatakiwa afe au uawe. Wangapi leo wanadhulumu wake zao? Mke wake maskini Mungu mzuri, anasali kila kitu, lakini ana mwanamke nje huko, ndio anampelekesha pesa, kila kitu anampelekea yule. Wangapi katika sisi wanaume? Tena atampenda yule mshenzi kuliko mke wake wa halali ambaye amefunga naye ndoa ya Kiislamu. Halikadhalika wakina mama wa Kiislamu wangapi ambao wapo duniani, si kwamba hawapo. Ana mume na ana bwana, mume hajui. Basi sheria ya Kiislamu inasema ingelikuwa Mtume Muhammad yupo, hawa wanapigwa mawe mpaka wanakufa, kwa sababu hana sababu hata moja inampelekea yeye kuzini. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa malikun kadhab. Mtu wa pili ambaye Allah hatomtazama, hatomsemesha, hatomtukuza, hatamuingiza kwenye adhabu kali, mfalme, kiongozi muongo, msema uongo. Kwa nini Mtume aseme kiongozi muongo? Viongozi wengi duniani wanawadanganya maraia wao, raia wao, wananchi wao. Hamuoni wanasiasa katika viwanja vya siasa wakati wa uchaguzi? Nichagueni mimi, nitaleta maendeleo, nitajenga mimi dispensary, hospitali kubwa. Akishachaguliwa wanajenga. Umeona hiyo eh? Uongo huu. Na uongo ni katika alama za unafiki. Ala ayatul munafiqi thalath, alama za mnafiki ni tatu. Mtume Muhammad anasema idha haddatha kadhab, akihadithia kitu, akisema kitu, akisimulia kitu, anasema uongo. Mtu muongo muongo, fiksi fiksi, ujue huyu Ana alama miongoni mwa alama za unafiki. Mtume anasema alaikum bisidqi, jamani kuweni wa kweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unaongoza katika njia iliyonyooka, njia nzuri. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na njia nzuri hupeleka watu peponi. Wala yazalu arrajulu yasduq, ikiwa mtu hatoacha kuwa mkweli, tabia yake ni mkweli, maisha yake ni mkweli, wayataharra sidqa, na anafanya ukweli ndio kila kitu chake, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, basi kwa Allah kule atapewa nickname AKA. Sisi tunaita Tanzania, mnajua AKA eh? Yani nyinyi hapa nimeona mna majina maarufu. Kwa mfano Sheikh Ahmad anaitwa Sheikh Mbone, ndio maarufu eh? Si ndio eh? Na mzee wangu hapa mzee Hamza Alawi, ukisema mzee Hamza Alawi umpata, lakini ukisema mzee Hamza Mapresha unampata, si ndio bwana? Na ndugu yangu mwingine anaitwa Nasr, ukisema Nasr tu hivi hivi umpati, mpaka unasema Nasr, Nasr mbuzi. Umeona eh? Kuna ndugu yangu mwingine nyuma yangu anaitwa Abdullah ibn Abdurrahman, lakini hamjamjua mpaka niseme Masawe, au sio? Ikiwa utakuwa mkweli na wewe utakuwa maarufu peponi, fulani bin fulani almaarufu, msema kweli. Na ukiwa mtu wa uongo utaitwa fulani bin fulani almaarufu, msema uongo. Huko mbinguni unapata umaarufu kwa uongo na kwa ukweli. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Muislamu anaweza kusema uongo, akasema hawezi kusema uongo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu. Sikiliza vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Allah, mwogopeni Allah, kuweni pamoja na wasema kweli, msiwe wasema uongo. Akasema tena ndani ya Qur'ani, msema uongo hamwamini Allah. Akasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna billah, hakika si vinginevyo wasemaji wa uongo hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jipambe na tabia ya ukweli, mahma kan, vyovyote itakavyokuwa, usiseme uongo katika maisha yako. Kuna malaika Raqib na Atid wanaandika kila unachokisema. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Halitotamkwa tamko lolote isipokuwa askari wa Allah, wanajeshi wa Allah, malaika wa Allah tayari wamelidhibiti na wameliandika kwamba akasema uongo, unaandikiwa dhambi. Na akawasifu askari wake hawachukui rushwa, akasema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ni waandishi watukufu watakatifu wasiokuwa na kasoro, wanajua kila mnachokifanya. Kwa hiyo huyu ni mtu wa pili ambaye Allah hatomtazama, hatomsemesha, hatomtukuza na atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Ama mtu wa tatu na mtu wa mwisho, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ailun mustakbir, Allah hatomtazama maskini jeuri. Najua maskini jeuri eh? Maskini mnamjua? Maskini mnahitaji Sheikh? Mtu maskini lakini ana jeuri, kibri. Nini maana ya Mtume? Hadithi ukiitazama kwa ujumla yote, watu wote watatu waliotajwa ni watu ambao hawana sababu ya kufanya makosa hayo, lakini wanafanya. Haina maana kwamba tajiri ndiyo awe na kibri. Kibri ni sifa ya Allah, ndugu zangu. Al-azamatu izari, alkibriyau ridai wal azamatu izari faman naza'ani bishay'in minhuma qasamtuhu wala ubali au kama jaa. Anasema utukufu ndo shuka langu na kibri ndo shuka langu. Yeyote mwenye kuninyang'anya sifa zangu nitamgawanya gawanya na sitojali. Na Mtume anasema la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr, hatoingia peponi mtu yoyote yule ambaye katika nafsi yake ana chembe ya kibri. Na kibri ameifafanua baada ya masahaba kusema inna rajula minna yuhibbu an takuna na'luhu hasan wa thawbuhu hasan, ewe Mtume wa Allah, mmoja wetu anapenda nguo zake ziwe safi, viatu vyake viwe visafi, awe smart. Kwa kule Tanzania mtu akiwa smart, yani msafi, anapenda kuvaa vizuri, anapendeza, wanaitwa bisho. Lakini haya majina bisho, brother meni, si kitu gani, si sahihi. Ile ni sifa ya Uislamu, usafi, usmart, kupendeza ni Uislamu. Kwa nini leo ukivaa vizuri unatafsiriwa vibaya? Sahaba anamuuliza Mtume, ikiwa navaa vizuri, viatu vizuri, kanzu nzuri, kila kitu kizuri kipya, ni dalili ya kibri? Akasema hapana, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Kisha akafafanua kibri akasema alkibru batarul haqi, kibri ni kukataa haki. Kuna baadhi ya watu wanamwambia hii ni sunna ya Mtume, hii unavyofanya ni bid'a, sio sahihi, soma hadith, kitabu hichi. Akamwambia umemaliza eh? Umemaliza? Haya, hii ni sunna ya Mtume, iwe sunna ya baba yake Mtume, sisi ndo tushazoea hivyo, ndo hivyo hivyo, nenda zako. Sasa hii ni kibri, kukataa sunna ya Mtume ni kibri, ni batarul haq, kukupinga haki, kukataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyosema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim wala yukallimuhum wala yuzakkihim yawma alqiyama walahum adhabun alim. Watu wa aina tatu Allah hatawasemesha siku ya Kiyama, Allah hatawatazama siku ya Kiyama, Allah hatawatukuza siku ya Kiyama, Allah atawaingiza motoni siku ya Kiyama. Wa kwanza kabisa Mtume anasema sheikhun zani, mtu mzinifu. Na wa pili Mtume akasema malikun kadhab, kiongozi msema uongo. Na watatu Mtume akasema waailun mustakbir, mtu ambaye ana kibri na ana jauri. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa hizi tatu mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa na sifa zilizo nzuri kabisa, atupambe kwa akhlaqi zilizo njema, atujalie tuwe wenye kufata Uislamu kweli wa kufata, atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, ili tuweze kuutumikia na kumtumikia yeye subhanahu wa ta'ala na kutumikia Uislamu wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jazakumullahu khaira Sheikh Nuruddin Kishki. Depois de termos escutado a palestra do Sheikh Nuruddin Kishki, que Allah eleve a sua categoria neste e no outro mundo, e que Allah aumente o nível do seu conhecimento e que coloque o no lugar dos piedosos. Caros irmãos, sem querer retardar com o assunto, em seguida dou a permissão, isto é, tenho a honra de convidar o amir deles, que é o Sheikh Harun Hafs, também para poder dar as suas considerações em termos de se despedir com os nossos irmãos de Mocimboa da Praia. Falyatafaddal, Sheikh Harun Hafsi, estou convidado a falar com a população de Mocimboa da Praia.
Shukran, jazakallah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu wenzangu wanamsimbwa Dapraya, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi yake makubwa kwetu sisi alitujalia kutia azma ya kuja kukutembeleeni kwa lengo la kukumbushana katika yale ambayo yanahusiana naye, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah tunamshukuru kwa sababu azma tulizoziweka katika nafsi zetu alizitia taufiki, taufiki ambayo tarehe 5 mwezi huu wa 9 mwaka 2012 tulianza safari ya kutoka Tanzania katika jiji la Dar es Salaam mpaka usiku uliofuata wa siku ya Alhamis kuingia katika wilaya hii, miongoni mwa wilaya zilizo karibuni kabisa na mpaka wa nchi yenu hii ya Msumbiji, kadhalika nchi ya Tanzania. Lakini Allah huyo huyo ndiye ambaye alituwafikisha tulichoazimia kufika hapa tukakitenda kwa vile ambavyo alituwafikisha kwa fadhila zake. Tumefanya mihadhara toka siku tumefika, tumefanya khutba, na walilahi alhamdu, mihadhara hii imekuwa ni katika sampuli tofauti, katika aina tofauti. Kuna mihadhara ambayo shekhe ameongea na umum ya wanamsimbwa. Kuna mihadhara ambayo shekhe ameongea na wanawake wa Mocímboa. Kuna mihadhara ambayo shekhe ameongea na watoto wa Mocímboa. Hakika hili ni katika fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini kufanya hivi ni kutafuta sababu ya kuruzukiwa tena taufiki siku nyingine kuyatenda haya tuliyoyatenda, kwani Allah anatuambia katika Qur'an, wa idh ta'adhana rabbukum, Muhammad kumbuka alipotangaza Mola wenu, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru katika vile ambavyo ninakuneemesheni, katika vile ambavyo ninakuwafikisheni, hakika nitakuzidishieni. Hatuna budi ndugu zanguni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Lakini ukweli na usahihi, tutakuwa ni wachache wa fadhila, wachoyo wa fadhila, bali watu ambao hatutambui ihsani za watu kama hatutoweza kukushukuruni ninyi baada ya kuwa tumemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man la yashkuri nnasa la yashkuru Allah, yeyote ambaye hana tabia, hana mwenendo, maisha yake hayaishi katika hali ya kushukuru wanadamu wenzi wake anaoishi pamoja nao, hakika mtu huyu hawezi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ndugu zanguni, baada ya sisi kumshukuru Allah tunaelekeza shukurani za pekee kwenu ninyi? Ni kwa sababu mmetuitika, mmetupokea, mmetuenzi na kutuliwaza, hata tukasahau kama vile hatuko katika makazi yetu ya kawaida tuliyoyazoea. Tumejikuta walillahi alhamdu kama vile tuko ndani ya majumba yetu, muda mwingine Tunaongea na wazazi wetu, muda mwingine tunaongea na ndugu zetu, muda mwingine tunaongea na watoto wetu. Wanamsimbwa wazee kwa vijana. Wazee wamekuwa na maongezi mazuri na sisi, vijana wamekuwa na maongezi mazuri na sisi, bali watoto shauku yao imezidi kuwa kubwa, mapenzi yao kwetu yamekuwa makubwa. Tunahisi wengine miongoni mwetu wanao kina Ibrahim Dar es Salaam, wanao kina Ismail, wengine wanao kina Abdullah, wengine wanao kina Hafsa. Mazingira ya watoto wa Mocímboa ni kama vile tuko na watoto wetu. Tunahisi hakuna ambacho kimepungua kwetu sisi katika siku hizi chache ndogo mno tulizoishi pamoja nanyi. Allah akulipeni kheri, akutieni mapenzi ya kuzidi kuwapenda wale ambao wanafanya kazi ya manabii, kazi ya mitume. Ndugu zangu, Al-Akh Abdillahi Masawe mwanzoni alisema wakati akimkaribisha shekhe ya kwamba mtaji wa muhadhiri ni ile hadhira ya watu. Anayetoa dawa mtaji wake ni watu. Na walillahi alhamdu, tunasema shekhe na msafara huu amekuwa na mtaji mkubwa mno na wanamsimbwa. Hatukupata mazingira ya kuangushwa. Tunahisi tuna deni kubwa kwenu ninyi, deni ambalo tunafikiri, tunawaza, tunatafuta njia za kuwalipa, hatupati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote jama miongoni mwenu akikufanyieni jambo zuri mlipeni. Lakini Mtume anasema fa in lam tajid ma tukafiuhu fad'u lah, ikiwa mtakosa cha kumlipa hamna budi kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahisi hatuna malipo sisi kama sisi ya kukulipeni ninyi, lakini tunaamini kwa nafsi zetu dhaifu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kukuzidishieni na ateremshe baraka zake kwenu ninyi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya na kukumbusheni kwa uchache na kukumbushia huku ni nasaha zangu mimi kwenu ninyi, bali ni usia wangu kwenu. Mwanadamu anaishi, lakini siku nazo za kuishi katika dunia hii ni ndogo. Hakuna miongoni mwetu ambaye anayakini na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba tutakapoachana katika siku hii ya leo kama tutaweza onana tena, kwa kuwa Allah alituumba na wakati anatuumba hakutushauri kwamba mimi leo hii ndo ninataka nikuumbe na nikuteremshe duniani, bali ni mapenzi yake tu kwetu sisi. Alituumba na akatuleta duniani. Tunaamini hata siku ya kuchukua roho zetu hawezi tushauri, na hivyo ndivyo ilivyo. Kama ingelikuwepo mashauri baina yake Allah na sisi juu ya kuzichukua roho zetu, hakuna mmoja wetu angetamani, angekubali kufa, maana sote huwa tunakisepa kifo. Kwa mazingira hayo na maneno hayo, inawezekana ikawa mimi msemaji na mwingine katika msafara huu, ikawa miongoni mwenu katika ninyi leo hii ndiyo siku ya mwisho kuonana, mtu tu akajapata taarifa habari ya kwamba fulani tayari amekwisha rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunakumbushana, tunapeana nasaha, bali tunahusiana ya kwamba mihadhara yote ya shekhe, khutba tatu zilizotoka katika misikiti mitatu katika Ijumaa ya juzi ndani ya wilaya hii, vyote hivi Vilikuwa ni katika kutafuta fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vilikuwa ni katika kukumbushana, na hii ni kuitikia uwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyouelekeza kwa khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasi tunaurithi wito huu ya kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Muhammad, kumbusha, hakika ya ukumbusho huenda ukawanufaisha wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ukumbusho wetu kwenu ninyi ndugu zanguni katika imani ulikuwa ni ukumbusho ambao katika yale yaliyosemwa hakuna miongoni mwenu ambaye anaenda kinyume nalo, lakini imekuwa ni ukumbusho wa kuzidi kukutoa huko katika mabaya na kukusogelesha karibu na toa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yawezekana ukumbusho wetu miongoni mwenu walikuwepo ambao wana madhaifu na hayo ambayo yamesemwa, tuchukue tuyafanyie kazi ili ipatikanike sababu ya mabadiliko ya kimaisha, ya mabadiliko ya kiibada baina yetu sisi na Mola aliyetuumba, ambaye alituleta katika dunia hii akiwa hana lengo lingine bali sisi tumwabudu yeye pasi na kumshirikisha na chochote. Allah anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa hakika sikuumba majini na wanadamu isipokuwa tu wapate niabudia. Yawezekana kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, ulikuwa unazembea ibada ya swala tano, ulikuwa unasahau sahau juu ya swala tano. Zinduka, amka, toka katika ghafiliko la kughafilishwa na sheitani, rudi katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo uwito wa kuwaita waumini kuitikia wito huu wa kusimamisha swala tano unaponadiwa, nenda katekeleze ibada ili upate kuwa mja mwema mbele yake Allah. Na wala usikubali kuishi katika mazingira ya kuwa ni mja mtukutu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika utakuwa unajitengenezea mazingira ya uadui na Allah, uadui ambao wewe huwezi pambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda mwingine tumesikia kwa baadhi ya ndugu zetu wa hapa, kuna baadhi ya Waislamu wenzetu wao pombe ndiyo chai yao, pombe ndiyo mswaki wao. Basi mihadhara hii, khutba, ziwe ni uzindushi wa kujiweka mbali na pombe na yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha kwetu sisi. Lakini mihadhara, hususan ni muhadhara wa kwanza kabisa, siku ya kwanza wa shekhe, ulitunasihi, ulituhusia juu ya umuhimu wa Waislamu kuwa kitu kimoja, Waislamu kuunganisha nguvu zetu. Ni baada ya Waislamu waumini kuungana kuwa kitu kimoja. Mtume anaingia katika mji wa Madina, kuna makabila ambayo yalikuwa yanaishi katika mazingira ya kusambaratika, kila mmoja anajitukuza kwa kabila lake. Mimi ni Aus, mimi ni Khazraj. Mukhazraj anaweza kumuonea mtu wa Aus maadamu mtu huyo hana nguvu. Lakini ulipokuja Uislamu, Allah akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, jamani kumbukeni neema ya Allah kwenu ninyi, idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'mati ikhwana. Uislamu ulivyokuja ukaondosha uadui, chuki zilizokaa katika vifua vya watu hawa, ukabadilika uadui kuwa ndugu moja, wakawa wamoja katika hali ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio urithi aliyotuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanamsimbwa, asijifakharishe mtu kwa kabila lake, kwa ngozi yake, kwa mazingira mengine atakayokuwa nayo, bali fahari kwetu sisi ikiwa ni Waislamu ni kuzidisha taa za kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuunganisheni nguvu. Misikiti Mocímboa imekuwa mingi, kama nguvu zitakuwa kubwa zaidi ya tulizo nazo, yawezekana misikiti ikazidi tena, misikiti ambayo yaweza chukua zaidi ya watu 5,000 kwa wakati mmoja, lakini wakati huo huo tukizidi punguza uchache wa makanisa. Tunaishi katika mazingira ya kupigwa vita kama Waislamu, lakini kutoka kwetu ni kuunganisha nguvu kuwa kitu kimoja. Tusifarakane kwa sababu ambazo zinawezekanika kwetu sisi tukazikimbia sababu hizo. Tuwaheshimu mashehe zetu, tuwaheshimu walimu wetu, tuwaheshimu wazee wetu. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amuonee huruma mdogo. Ndugu zangu, huu ni usia wangu kwenu ninyi, usia ambao ninakukumbusheni. Mihadhara iliyotoka kwa shekhe kwenu ninyi muifanyie kazi kwa lengo la kutengeneza nafsi zenu kuwa safi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninyi pamoja nasi. Ndugu zangu, tunakuombeni mtuombeni dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna safari mchana wa leo kuelekea Pemba, lakini baada ya Pemba tutakwenda Nampula, na baada ya Nampula tutarudi kurudi nchini kwetu, pamoja na kwamba tutapitia katika baadhi ya wilaya kama vile Mueda na Ngadi na mfano wa namna hiyo. Kwa hivyo safari ya kuwepo ndani ya nchi ya Msumbiji kwetu sisi bado tunayo safari ambayo tunataraji dua zenu, Allah atufanyie wepesi. Tunakwenda katika mazingira muda mwingine ya kutojua Kireno, ya kutojua Kimwani, tunakutana na watu ambao hawajui Kiswahili, mazingira yanakuwa magumu, lakini tunaamini panapo dua zenu uwepesi insha Allah utapatikana. Ndugu zanguni, mwisho wa yote napenda nikwambieni kwa lugha ya nchi yenu, mimi kama kiongozi wa msafara pamoja na Sheikh Nurdini Kishki na msafara mzima huu, tunakuambieni ya kwamba amazidane paravoseshi, amazidane paravoseshi sana. Tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Allah aliyeziunganisha nyoyo zetu katika wilaya hii, kesho yaumul qiyama aziunganishe nyoyo zetu tuwe pamoja katika pepo tukufu yake Allah, pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakwambieni amivugish oshe, amivugish oshe, amamuvish amamuvush oshe fosesh. Ninakuageni nyote na ninakuombeni mtuombeni dua, nasi tunakuombeni dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, depois de termos acompanhado a despedida do Amir, o Sheikh Harun Hafs, a tendência era de dizer amamo-vos. E por outro lado, em termos de despedir, queria dizer despeço-vos em nome da comissão. Mas pronto, quando fala um bebê em frente do pai, mesmo dizendo minha pai, o pai entende de que o meu filho queria dizer meu pai, só que falhou porque é criança. Nesse caso, nós levamos o Sheikh Harun como bebê. Kwa hiyo tunakuchukulia wewe kama mtoto mchanga ambaye unajifunza kuongea sasa. Naam, como bebê. Naam. Sem querer retardar com o assunto, tenho a honra de convidar o representante do Amir também para poder dar as suas considerações, que é o Sheikh Najum. Este é o representante do Amir, substituto do Amir desta organização. Mas antes de eu dar o tempo a ele, ou antes de dar lugar a ele, queria frisar E informar aos irmãos de que existe um hábito que aqui no nosso distrito decorre frequentemente. Quando se pede as contribuições, as pessoas têm algo ou têm o hábito de comentar bastante. Mas olham, digo-vos eu a verdade, com as evidências claras de que não existe nenhuma boa ação, não existe melhor conselho que alguém te aconselhar você doar a favor de Allah subhanahu wa ta'ala. Kinu chema kamba kuhusiana kulavya katika njia ya Allah achipotena kwa mujibu wa Qur'an. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa. Istathna Allah bi thalathati ashya wa bada'a fiha al-amru bis sadaqa. Allah subhanahu wa ta'ala kanza na kuamrishana kulavya sadaka kamba au pa usemi mwema katika mapakanizi yenu amwikala mkipakanila kuliko kuamrishana kulavya sadaka. Kwa hiyo wanu wa Mocímboa tanao tabia wakati watambili watilavya sadaka tikizungunuka kwanza kuteta, kwa hiyo sadaka zetu zibatilika. Kwa sambi pa kwa wakati kuna amiri na nkumpa nafasi ama naibu amiri ya kulavya neye shukrani zake. Kwa hiyo tiwapanga wanu wapitemo wakitwala sadaka zenu kwa ajili ya baadhi ya mahitaji, musambe kwa epa mwisho wa kila kinu bande Sheikh Kishki kankuka la kazi ingali kuendelea ipangike wajete na mashekhe wengine kulawa upande mwingine. Kwa hiyo walaweko baadhi ya wanemba kama wawili watatu okeka walume na wakina mama wajitole watatu neo wapite wakikusanya sadaka za wakina mama wenzao kwa wakati kuno kankusowela naibu amiri. Falyatafaddal mashkura Sheikh Najm.
الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du. Kwanza kabisa kwa kweli na mwani fakini nipenda niswahili kijojo konta masemo nisanganya baba. Kwanza kabisa nilapa shukurani zangu ama natoa shukurani zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye awezeshe kutukutanisha jai naye pia omi kamba omi wallahi zi kidanizila kamba nikidili kuimila mala kamba epa mbele za wanu, lakini pia aniwezeshe ndi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia rehma na amani simwendee kipenzi chetu ambaye mwasisi wetu wa dini, naye si mwingine ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pia sisilapo katika shukurani zangu za dhati kabisa kwa viongozi mbalimbali wa dini, kwa idara mbalimbali ambazo zili katika kamati za dini, pia viongozi wa serikali, wa baba na wa mama, wanemba kamba wali, pia na wana watoto, maana neo pia kama wasole Sheikh Kishki kawatanguliza kuwa alhamdulillah neo wapo, basi miongoni mwao neo kutajiwa hapa alhamdulillah. Pia uongozi pia wa kamati kwa miaba wa ndugu zetu ambayo waandee maandari kamba yeye pia katika khafra kamba yeye ambaye mbele yao, kwa ina kutoa shukurani kwa ujumla alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema, maana sio mzungumzaji na pia tukuijiwa na sio mtoaji wa mawaidha, isipokuwa nisikiliza mawaidha alafu inija ibra moja na noyo ndani saka omi kwamba tifulatile kila mmoja kumbe kawapo ndani ya katika mwanake idunocho. Maana mimi nimila kwa miaba ya Amir Amiri wetu Sulemani Bunija niona fahamika. Kwa hiyo ikiwa pia ni soela mema inshallah kwa mapenzi ya Allah, naona yenda masemo na nkunuku kwake, na ikiwa inshallah nikosela siye iye pia Allah ndanitelezese, basi kwa kweli kila kinu cha nao tiba yake. Ulwele kila ulwele wanao tiba yake, ukiona ulikupona unambo kupata tiba yake. Na tiba ya makosa ikiwa nikosela niona kamba ndi nsoma. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, omni sana elezetu katika kamati mbalimbali kwa ujumla titoa shukurani kuanzia wapishi wetu, wanu wa idara ya maji, wallahi wanu wa nyumba ya kufikira wayeni, hakuna haja kutajana mazina, mashoferi wetu tangu siku ya tishirikiene, pia wanu walavya zana zao mbalimbali, kuanzia karu, vyombo vya habari, vyombo vya kutumila maji, kadhalika na kadhalika na kadhalika, na mifano ya nkoneka. Kwa kweli mna nkuona ni mapenzi makubwa. Ukinang'aniza kamati ya wenye kazi tumika, ukitaja mamilioni naona hata mabilioni munu katika fikra yake. Kwa kweli katika ghafla kamba hizi tangu siku za Tanzania kusimanana, kwa hiyo bila kuanzila kubilioni kujila pansi, omniona mapungufu kuwa haba sana, lakini katika fikra zetu tuona kamba labda atitumile, lakini atitumile kwa mahesabu, lakini inshallah ndi mambo makulu sana. Naona kwa idara yonse nitoa shukurani, na pia nakusaka kwa kueleza tu kinani amiri. Amiri sio shehe, ili tuelewe. Amiri ni kiongozi ambaye atondoliwa katika kamati mkiwa wanu wawili na kuendelea. Kwa hiyo.
اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى يا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم.
Kishki TV, nuru ya dini yako.